Sababu ya tatizo lolote. Mimi nataka nikwambieni, pamoja na mambo mengine, jambo la virusi vya corona na maamuzi ya rais kuto kukubali kuweka lockdown na baadhi ya mambo, wanasiasa nao wamelibeba, kwa sababu vita vya kunguru bwana, vita vya panzi kunguru ndo anachekelea. Liko wazi hilo. Sasa ni jambo lina mambo mengi. Ukisikiliza kwenye mitandao ya kijamii huko unaona kuna watu hawajasoma hata haya wamekuwa mashehe. Leo kuna watu wamekuwa hata hawana haya wamekuwa mashehe, anamfundisha mufti. Oh, mheshimiwa mufti, funga misikiti yote kwa sababu Saudia wamefunga. Hii dini sio ya Wasaudia bwana. Hii dini sio ya Wayemen, hii ni dini ya Mungu. Kila nchi ina utaratibu wake katika kufuata alivyofundisha Mtume. Si tuangalie Wasaudia wamefanya nini. Hivi leo ufike mahala ufanye maamuzi ya kufunga nyumba za ibada dunia nzima, watu wasiabudu. Mungu akaamua sasa na kuachieni hilo janga, pambaneni nalo na akili za kidaktari zenu. Nani anaweza kupambana na hili janga kama sio msaada wa Mungu? Kwa hiyo mimi nadhani rais, sisi Mungu katupa rais wa tofauti sana. Yaani yule mtu yule Mungu amuweke yule. Wallahi yule mtu Mungu amuweke. Na wenye vijicho pembe waondoke mapema, wafe wanaharisha. Wallahi lazimu yule mtu kichwa. Yule mtu kichwa. Yaani kama kuna mahala Mungu katuletea rais kichwa kwa wakati, basi wakati Mungu kamleta Magufuli kulingana na mahitaji ya Watanzania. Hofu ni kitu kikubwa. Mimi na marafiki zangu Kenya wana lockdown ya masaa 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wallahi kuna watu wanakufa njaa. Wallahi billahi kuna watu wanakufa njaa. Kuna watu maisha yao hawapati mpaka jua lizame. Ndugu zangu, tuingie katika dua. Sikutaka kusema lakini nimejikuta hili jambo linanigusa. Na nyinyi mnatakiwa tukafanye kazi kule kwenye vijiji. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe. Wewe una nafasi. Unakutana na wakubwa wenzio huko juu. Ili jambo lisiishie humu mjini. Elimu kule vijijini inatakiwa sana. Wako watu wana uwezo mzuri wa kuielimisha jamii. Waelimishwe na wao wakaelimishe, ili kila mahala ujumbe uwe unafika. Mimi naamini hili tunalolizungumza hapa, kuna baadhi ya wilaya ili jambo hawalijui hata kwa bahati mbaya. Lakini pia maisha ya leo, umesema hapa Mheshimiwa Daktari akakae kwenye redio azungumze redio za ndani. Kuna watu wana miezi 6 hawajawahi kusikiliza redio kwa sababu ya hali ya maisha yenyewe. Anaishi kama ndege, akitoka saa 12 anarudi saa 12 jioni, saa 1. Maisha yake yako hivyo. Hana muda kusikiliza redio huyo, hana muda kuangalia TV. Kwanza TV nyumbani hana, redio hana muda wa kusikiliza. Nini tunachotakiwa kufanya? Hawa watu wengi wao wanafanya ibada, tunawakuta makanisani, tunawakuta misikitini. Basi zile dakika 10 za kukutwa kwenye nyumba za ibada, wapatikane watu watakaoelimisha jamii juu ya jambo hili, ili na wao wakitoka wakawe mawakala kwa wale wasiosali. Kwa sababu leo hatuwezi kusema tutaandaa mkutano wazi watu wakafanyiwa hivi, ni ngumu. Lakini wale wanaoenda kuelimisha pembeni wanaweza kusaidia jambo. Kwa hiyo mimi niombe tu Mheshimiwa Waziri, naibu, uhakikishe kwamba unatengeneza cheni baina ya hawa na wale wa juu ili wasaidie kuipeleka jamii mbele. Mheshimiwa Ummy Mwalimu akikaa anakaa kwenye TV. Kuna watu hawaangalii TV. Mimi tangu nimekuja Dodoma sijaangalia TV kwa sababu kwangu TV hakuna. Zamani kwa naona TV kwa sababu nafikia hoteli, siku hizi nafikia kwangu TV hakuna. Kwa hiyo hata taarifa hizo sina. Nimepata ujanja tu kwa sababu na S9 Plus hapa na bofya bofya pale naangalia. Sawa, sio na uwezo wa kununua simu ya hivyo, maisha yanakuwaje? Na wanahitaji elimu ya kutosha. Lakini hawa ni mawakala wazuri, wakielewa jambo vizuri hawa, kila kitu huko mbele kitakwenda sawa. Wakielewa vizuri hawa, jamii yote itakuwa imeelewa sawa. Na nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Shehe wa Mkoa, hii semina isiwe ya mwisho. Mimi naamini walicholishwa hawa hakijatosha. Mabwana, uongo kweli? Kinatosha? Mlicholishwa bado. Ikiwezekana hata pamphlets zitengenezwe, mtu akajisomee nyumbani, awe na maneno ya kusema, akadokoe hata mawili kwenye hiyo pamphlet, akikaa msikitini anaelekeza. Ndiyo njia pekee, kwa sababu mwingine faswaha wa kusema, mwingine sio faswaha wa kusema. Hayo yapo, unaweza kuwa kiongozi lakini si faswaha wa kusema.